Na mtazamaji wa Vision Media TZ pamoja na Standard Radio, tumekuwa katika wiki ya wanawake duniani ambayo pia imeadhimishwa katika mataifa mbalimbali, na hapa kwetu Tanzania tumeweza kushuhudia na mikoa tofauti tofauti, na katika mkoa wetu wa Manyara wiki hii imeweza kuadhimishwa kwa shamra shamra mbalimbali ikiwemo kuwasaidia wanawake mbalimbali ambao wanahitaji mahitaji maalum ikiwemo wajane. Sasa tupo na kamanda ama mkuu wa kikosi cha usalama barabarani ambaye pia amepewa cheo kingine katika umoja wanawake wa vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Manyara ni SSP Georgina Matagi. Tunakwenda kuzungumza naye. Karibu sana utupitishe madam katika event yenu ambayo mmeifanya kwa jumla.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina kama ulivyosema, naitwa SSP Georgina Richard Matagi, mkuu wa usalama barabarani, lakini na mwamvuli mwingine ndani ya jeshi kwamba ni mwenyekiti wa TPFnet mkoa wa Manyara, kwa maana umoja wa polisi wanawake mkoa wa Manyara. Lakini mwaka huu 2023 tulipewa maelekezo kutoka makao makuu tufanye shughuli mbalimbali za kijamii kuanzia tarehe 28 mwezi wa tatu wa pili mpaka tarehe 8 leo mwezi wa tarehe 8 mwezi wa tatu. Sisi kama askari wa kike mkoa wa Manyara tuliona kwamba jambo hili kuna baadhi ya mambo tutafanya wenyewe ambayo tulifanya wenyewe, lakini kuna baadhi ya mambo tumefanya na wenzetu. Niliweza kuwashawishi askari wa kike mkoa wa Manyara tuwashirikishe askari wote kutoka vyombo vya ulinzi na usalama ambao tukafanya kikao nao kupitia mlezi wetu ambaye ni afande ASP George Katabazi, tukamwomba kibali akaturuhusu, naye akatuombea maaskari wa kike kutoka majeshi mbalimbali. Tukakutana, tukapanga kikao, tukajadili, tukasema nini tufanye cha tofauti. Kwa hiyo tukaona kwanza tuende tukaone watoto wa kike kwenye shule ya sekondari Komoto, tukawapelekea taulo za kike, lakini pia tulifanya kikao na wake za maskari, lakini pia tulitoa elimu kwenye redio mbalimbali na maeneo mbalimbali, lakini pia tulijishughulisha na shughuli zingine kwa maana ya kutoa elimu na sisi wenyewe tukaweza kupeana yale ambayo tunayo. Jeshi la polisi, masuala ya mtandao wa polisi wanawake limeanza toka 2006, 2007. Kwa hiyo tushaanzisha kikundi, kwa hiyo tuna umoja ambao uko wa siku nyingi. Lakini mwaka huu kwa mkoa wa Manyara tukaona kwamba tukawaguse wajane ambao tunasema mjane ambaye hajabweteka, mjane ambaye ameachiwa familia na mume wake na ana watoto, lakini watoto hawajaacha kwenda shule, akihangaika kwa vitu moja mbili tatu ili watoto waendelee. Japokuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Dr. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa elimu bure, lakini bado kuna masuala mama kama mzazi anatakiwa ayafanye. Kwa mfano, mtoto anapokwenda shule anatakiwa ale chakula cha mchana shuleni, bado mzazi anatakiwa kuwajibika. Unaona kabisa yule mama anafanyaje mtoto wake aweze kupata chakula, anafanyaje mtoto aweze kusoma ili aweze kufika. Tukaweka criteria ambazo tutawasaidia watu aina gani. Kwa hiyo tukasema kwa sababu wanawake wa mkoa wa Manyara ambao sisi askari tulikuwa tuko kwenye wilaya zote na majeshi mengine wako katika wilaya, baadhi ya wilaya. Tukasema kwa maana hiyo ili tuweke usawa tusipate shida wakati mwingine kwamba kila wilaya tumpate mjane mmoja ambaye tutafanya kwa kitu kikubwa, sio kitu kidogo. Kwa hiyo tufanye kitu kikubwa ambacho kitamuinua. Bodaboda ni chombo cha usafiri, hata kilivyotengenezwa kitabeba watu wawili, lakini kina masharti yake. Sio kwamba ni biashara mbaya ya usafirishaji. Inaweza ikasafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kufuata masharti, tukiweka taratibu nzuri, tukasimamia, bado inaweza kuingiza kipato na mtu akapata pesa na akahudumia familia na akapata maendeleo mengine. Kwa hiyo sisi kama askari tumesema sisi ndio walinzi wa usalama wa raia na mali zao, lakini mbali na hivyo sisi pia tunasimamia usalama barabarani. Kwa hiyo tunaamini kabisa tukimpa bodaboda ambaye atakayesimamia ile familia kwamba apeleke kipato pale, tutampa masharti kwamba katika bodaboda hiyo tunataka iwe iingize uchumi kwenye yule mama aweze kujiinua pale alipo, watoto wasome, lakini afate masharti ya usalama barabarani. Kwa hiyo bodaboda kabla hatujamkabidhi, nimewasiliana na mtendaji na MDTOs kwenye kila wilaya ambayo tutakabidhi wale vijana kwamba tupate bodaboda ambaye ana leseni, ambaye atapata masharti. Pikipiki hizo hazitakaa zipakiwe mshikaki, hazita overtake kushoto, ambako unaona kwamba bodaboda wengi wanapata madhara kwa mara nyingi kuovertake kushoto. Lakini akipata masharti ya usalama, sheria za usalama barabarani, tunaamini ni biashara kama biashara nyingine, na ndio maana kinaitwa chombo cha moto. Kama chombo cha moto cha usafirishaji, sio kosa kuwa chombo cha biashara. Mimi ugomvi wangu na bodaboda, tatizo langu na bodaboda, napiga kelele siku zote, ni kwamba tunaweka siasa kwenye bodaboda, kwamba bodaboda hawataki kufuata masharti, bodaboda hawataki kufuata sheria za usalama barabarani, kwa sababu tu tunasema kwamba ni wapiga kura, kwa sababu tunasema kwamba wana maisha duni, kwa wanaisha. Lakini kama wakiamini.
Na wakitaka kusema kwamba bodaboda ni kazi kama kazi yangu mimi ya polisi, kwa sababu mimi nitaamka saa 12, saa 11 kwenda kazini. Bodaboda ataamka muda huo huo kwenda kazini kufanya kazi, anaacha familia yake, anaacha kitanda, anaenda kwenye kijiwe kukaa kusubiri mteja. Kwa hiyo kwa nini asijali ile kazi? Kwa nini asithamini ile kazi? Kwa hiyo kama ataithamini ile kazi, bodaboda ni kazi, ni ajira kama ajira zingine. Kinachotakiwa kufanya ni waombe wenye mamlaka ya kusimamia hivyo zaidi yetu sisi ambao sisi tunasimamia sheria, wasimamie, wakemee, waseme bodaboda wote lazima wawe na kofia ngumu, lazima wavae nguo zinazostahili, sio kuvaa ndala unapiga manini wachafu. Bodaboda wengine kweli wachafu, serious. Mimi wanakasika nikuambia, lakini ukweli ndio huo. Kwa hiyo wakisema bodaboda ni ajira, wakae kama wanaenda kwenye kazi nyingine. Bodaboda ni ajira nzuri sana, kwa sababu kwanza usafiri wake ni wa haraka, afu mtu anaona kwamba nakwenda nafika. Mimi pia kuna wakati naona kuendesha gari nitachelewa, lakini nikipanda bodaboda nitawahi. Kwa hiyo nachukua bodaboda, lakini nikichukua bodaboda naenda kumwangalia ambaye ni msafi, ambaye ana kofia ngumu. Napanda naenda naye sehemu nako kwenda, namlipa nauli yake, na akiniendesha vizuri naweza hata nikampa hata kama amesema 1000, kama na hela nyingi naweza kumpa hata 2000, kwa sababu najua kipato chake, najua na kipande. Kwa hiyo kama sisi Watanzania wenye akili timamu, wenye miaka zaidi ya 18 tukaamua tusipande mishikaki, inawezekana. Lakini kuna wakati nashindwa kuwagombeza sana bodaboda, kwa sababu wanaopanda bodaboda unakuta bodaboda amepakiza watu watatu nyuma, wakubwa, watu wazima. Wale watu wazima wanashindwa kupanda bodaboda tatu wakawapa shilingi 1000 moja kila mmoja pale. Kwa hiyo bodaboda waache uchoyo, waache ubinafsi wa kupakia watu watatu wakamwacha mwenzake siku nzima hajapakia abiria. Kwa hiyo kama tutaweka kwamba bodaboda lazima apande mmoja na tutengeneze sheria, anayepanda mshikaki ndo alipe faini, inaweza katusaidia.
Labda afande RTO hapa umezungumzia kuhusiana na hii nani bodaboda, biashara ya bodaboda.
Yeah.
Kuna mambo ya kisiasa hivi karibuni, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chadema alitoka huko Canada akafika nchini akasema hii biashara ya bodaboda ni laana, bodaboda wamekufa, biashara za kikoba ni mbaya pia, maskini. Labda kiufupi tu unaweza kuzungumziaje?
Mimi siwezi kumjibu yeye. Mimi najibu taaluma yangu, najibu kazi yangu, na kazi yangu mimi inazungumzia nini? Kazi ya jeshi la polisi, sisi ni law enforcer, tunasimamia sheria. Sawa? Kwa mimi sheria ya usalama barabarani ninayo mezani kwangu. Najua inataka nini. Na ndio maana naenda kwenye vyombo vya habari na kwenda kwa bodaboda kwenye vijiwe na wafundisha. Nasema bodaboda acheni ubinafsi. Ubinafsi kwa nini? Kwa nini wanapakia watu, wanakuja watu watatu wazima, wanapanda mshikaki watatu. Kwa nini usichukue mmoja au watatu mmoja mmoja wakaenda pale? Niliuliza maswali kule Simanjiro kwamba wanaopanda mshikaki watu watatu wanakulipa kila mmoja shilingi 1000, ajibu ni hapana. Wanatoa 1000 afu wanapanda watu watatu. Uone kama unaumiza chombo chako na kuchakaza. Kwa nini hao wawili wasipande kwenye bodaboda nyingine? Na je, wanaopanda kwenye hii bodaboda hawana pesa au wana pesa? Kwa nini usiwape watu wengine? Kwanza bodaboda wenyewe wakiacha ubinafsi. Na ubinafsi neno nazungumzia kwa bodaboda ni kupandisha mishikaki wakati wenzako wamekaa toka asubuhi hawajapakia abiria. Kwa kila bodaboda akataa kupakia mishikaki, nina hakika bodaboda wote watatengeneza maisha kwenye familia zao. Hawatakuwa wahalifu, kwa sababu baadhi ya bodaboda wanakuwa wahalifu kwa kupandisha magendo, kwa sababu toka asubuhi hajauza, anakuja mtu ambaye anabebea mzigo wangu, kumbe mzigo ni wa wizi, ili ampe hela nyingi ya kurudisha. Kwa hiyo bodaboda wenyewe akiacha ubinafsi wa kuto kupakia mishikaki, abiria watapata mishikaki. Lakini kama hilo itashindikana, basi serikali itunge sheria. Baada ya bodaboda kulipa fine, unapanda mshikaki ndio walipe fine. Tutafanyaje? Tutatengeneza namna ya kufanya hicho kitu. Ya kwamba huyu bodaboda atawapandisha watu mshikaki, atatuleteaje sisi askari tuwalipishe wale waliopanda mshikaki? Ni sasa kwenye mabasi. Basi na siti watu 30 au 60. Alafu watu wanaweka vigoda katikati. Mtu mzima anasema nimepanda kwenye gari hakuna siti. Umelazimishwa kukaa kwenye gari, kwa nini usishuke ukapanda gari lingine? Panga safari yako kabla hujaondoka.
Tumekuwa tukishuhudia pia, umezungumzia swala la tunaona magari mengi yanatoka Dar es Salaam. Siku moja nimepanda basi moja, siwezi kutaja hapa pia, unakuta wameweka vindoo katikati vile, watu wakajaa kwenye siti wamekaa.
Tunawakamata, tunalipisha faini, lakini mimi nawalaumu abiria. Unalipa shilingi, unatoka Mbeya unakuja Arusha, unalipa shilingi 60,000 au 50, alafu unapanda kwenye kindoo na ni mtu mzima na una akili timamu, umeacha mke na watoto, umeacha mume na watoto, unapanda kwenye kindoo katikati. Alafu madhara yakitokea, tukiangalia idadi ya basi ya abiria, basi inabeba watu kadhaa, lakini waliopata madhara na nini wanakuwa zaidi ya. Kwa hiyo wenye matatizo ni wananchi wenyewe. Kwa hiyo lazima tuendelee kuelimisha. Wanasema elimu haina mwisho. Waliosema elimu haina mwisho wana akili sana. Kwamba tunaendelea kufundishana kila siku. Na ndio maana Tuna vipindi kwenye redio nyingi kuanzia makao makuu, wanakwenda kwenye vipindi kuelimisha masuala ya usalama barabarani na masuala mengine yote yanayohusu usalama wetu raia na mali zao. Hata kwenye masuala ya kuacha nyumba, kwa mfano sikukuu, unaambiwa mnapokwenda sikukuu msiondoke wote, lazima mwache nyumbani watu kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo tunaendelea kufundisha usalama wa raia na mali zao. Lakini sisi pamoja na mambo mengine, ndugu mtangazaji, tunaona pamoja na mambo magumu tunayofanya mengi na kazi nyingi, kuna muda wa kusema tufurahi, tujiburudishe. Ndio maana umeona kama usiku wa leo, siku ya tarehe 8, tulikuwa na hafla ya askari wa kike kutoka vyombo vyote vya ulinzi na usalama, ambao mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wao. Kwa hiyo tumefanya sherehe yetu, tumealika taasisi mbalimbali, tumealika watu wa mahakama, tumealika halmashauri, tumealika vitengo vyote ambavyo ni tunafanya nao kazi kwa karibu, tumealika watu wa idara zote kwa maana ya wanawake wote wenye nafasi za uongozi katika mkoa wa Manyara za kimkoa na kiwilaya.